Karibu tena mtazamaji na msikilizaji wa Muyo TV. Kipindi hewani ni Saba Nzito Zenye Nguvu. Kama kawaida upo na mimi Bro Mussa, na leo mezani nina mada inayozungumzia sababu saba za kuvunjika kwa ndoa za waimbaji na wachungaji. Bila shaka msikilizaji wangu umeshaona namna ambavyo swala la talaka au swala la kuvunjika kwa ndoa kwa watumishi wa Mungu, maaskofu, mitume, manabii, wainjilisti, walimu na waimbaji limeanza kuzoeleka na kuwa kama la kawaida. Kwa hiyo mimi leo nimeona nikuonyeshe hizo sababu saba. Sababu ya kwanza ni kupungua au kutoweka kwa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio inashikilia maisha au huduma za hawa watumishi wa Mungu. Ndoa ni idea ya Mungu, lakini ndoa ili iweze kudumu inamhitaji Mungu. Kwa hiyo hofu ya Mungu inapoondoka, yani ule uchaji wa Mungu unavopungua, yani ile hali ya kumtegemea Mungu, hali ya imani inapopungua, ndipo unashangaa ndoa zinavurugika, ndoa zinakuwa kizungumkuti. Watumishi wanaona ni afadhali kumwaga manyanga, kila mtu aendelee na maisha yake. Kwa nini? Hawaogopi tena kwamba agizo la neno la Mungu linasema kwamba Mungu anachukia kuachana. Hawaogopi viapo walivyoapa pale mahakamani, hawaogopi viapo walivyoapa madhabahuni. Kwa hiyo yote haya yanafanya nini? Yanasababisha watu watengane, kukosekana au kupungua kwa hofu ya Mungu. Mungu asipotawala ndoa yako lazima itavurugika tu. Jambo la pili, kupungua kwa mapenzi ya kweli. Au sio bwana? Mapenzi ya kweli hayapo kwenye maneno tu. Mapenzi ya kweli yanaambatana na vitendo, yanaambatana na hali ya kujali, hali ya kuheshimiana, hali zozote zile ambazo zitaashiria kwamba kila mmoja anampenda mwenzie na anamhitaji mwenzie. Kwa hali hizi zinavyopungua kiasi cha kufikia hali ya kuchokana, ndipo watu hawa ambao ni watumishi wa Mungu wanaona ni afadhali tufanye nini? Afadhali tutengane, afadhali tuachane. Nakumbuka hali ya kuachana au kupeana talaka inaweza ikamkuta mtu yoyote hata kama sio mtumishi wa Mungu. Lakini mimi leo nimeamua tu specifically kuwatazama hawa watumishi wa Mungu. Jambo la tatu, umaarufu. Huu ni mtego mwingine kwa watumishi wengi wa Mungu. Iwe mwimbaji, iwe mtumishi wa madhabahuni kwa maana ya mchungaji au askofu, huwa inatokea unashangaa kwa ule umaarufu mtu anakuwa exposed kwenye watu wengine, anaziona fursa nyingine, anahitajiwa na watu wengine zaidi, anaona yule aliyekuwa naye pengine walioana kipindi ambacho bado sio maarufu, bado hawana pesa, bado hawajapata exposure kubwa. Kwa hiyo anashangaa exposure imekuwa kubwa, anaanza kumdharau aliyekuwa naye. Kinachotokea ni kufanya nini? Ni kuachana. Mtu anakuta amealikwa nje, inamaanisha ameenda Ulaya wapi, ana safari nyingi, alafu kwa bahati mbaya anasafiri peke yake. Mume au mke amemwacha nyumbani. Kule anakutana na watu wengine ambao wanakuwa ni rahisi kumshawishi, iwe kwa pesa au kwa lolote. Bahati mbaya usaliti unaingia, na hivyo inakuwa ni mwanya au njia ya kufanya nini? Ya kuachana baada ya migogoro kuwa haisoviki. Jambo la nne ni kushindwa kujishusha au kukosekana kwa unyenyekevu. Hapa ndio kuna shida kubwa sana. Watumishi wengi kwa kweli wana viburi, watumishi wengi sio wanyenyekevu. Tunapozungumzia masuala ya kuheshimiana, masuala ya kuombana msamaha, masuala ya kukubali kosa, unakuta mtu kwa sababu ya umaarufu wake, kwa sababu ya vile ambavyo Mungu anamtumia, anaota mapembe, hawezi kujishusha, hawezi kuomba msamaha, hawezi kukubali kwamba nimekosa. Hivi inakugharimu nini kukubali makosa? Inakugharimu nini kukubali kuonewa kwa wakati tu ili ndoa yako ikae sawa? Kwa hiyo Waswahili huwa wanasema mafahali wawili huwa hawawezi kuishi pamoja, hawaishi zizi moja. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo inasababisha divorce. Sababu ya tano ni kukosekana kwa uvumilivu au kuchokana.
Ndoa yoyote ina changamoto zake, ina ups and downs, au sio bwana? Wanandoa ndio wanaojua. Wakati mwingine ndoa inapovunjika, majirani au watu wengine tunaweza tukasema sana, lakini wahusika wanajua changamoto wanazopitia au wanajua sababu halisi zilizofanya wakaachana. Kwa hiyo sasa hapa ni kukosekana kwa ule moyo wa kuvumilia hizo changamoto. Kwa hiyo hali ile inavyozidi kuwa ngumu, ndivyo watu wanaona ni afadhali kila mmoja achukue 50 zake. Sababu ya tano ni kuchokana. Kumbuka ninavyozungumzia kuchokana, nazungumzia kukosekana kwa hali ya uvumilivu au kushindwa kuendelea kuvumiliana. Ndoa yoyote, ndugu mtazamaji, ina changamoto zake, ina ups and downs zake. Kwa hiyo wanandoa wenyewe ndio wanaojua, wanandoa wenyewe ndio wanaojua ni changamoto gani wanazozipitia. Sisi wengine tunaweza tukasema, tukakosoa, tukahukumu, lakini uhalisia wa changamoto zao na namna ambavyo zimewachosha wanandoa, au sio bwana? Kwa hiyo kuna changamoto ambazo mtu inafika wakati anashindwa kuendelea kuvumilia. Hebu mathalan fikiria kama imetokea hali ya kutishiana kuuana, imetokea hali ya ukatili uliopitiliza, imetokea hali kuna mambo ya ajabu ndani ya ndoa. Let's say kuna mwanaume analazimisha kumwingilia mke wake kinyume na maumbile. Wamejaribu kusovu matatizo yao, unakuta hayaishi. Kwa hiyo hali ya kuchokana inaingia na wanaona afadhali kila mmoja aendelee na maisha yake, lakini imetokana na changamoto ambazo wamezipitia ndani ya ndoa yao ambazo zikawachosha, wakaona isiwe kesi, tusije tukauana, sije nikapatwa na majanga mazito zaidi. Jambo la sita au sababu ya sita. Sababu ya sita ni marafiki wabaya. Ndugu, marafiki sio warafiki wote wanaweza kuwa wazuri, sio watu wote wanaitakia mema ndoa yako. Kwa hiyo kwa hawa waimbaji unashangaa na marafiki ambao amekutana nao au hao wachungaji tayari kutokana na connection amekutana na marafiki wa aina mbalimbali ambao hajawafahamu vizuri. Kuna marafiki ambao ni washirikina, kuna marafiki wenye wivu ambao hawapendi kuona ndoa ya mtu inafanikiwa, inakuwa na furaha. Kuna marafiki ambao kazi yao ni uchonganishi. Kuna marafiki ambao wanaweza kukushawishi inapotokea changamoto, au sio bwana, ambayo ingeweza kusovika, wao solution yao moja kwa moja ni kutengana ili tu yani msifanikiwe. Kwa marafiki wa mtindo huu, badala ya kumsaidia mtu kuvuka kwenye changamoto, wanampa solution simple tu, bwana achana naye, mbona na fulani aliachana na mume wake, mbona fulani aliachana na mke wake, na wewe achana naye, huwezi ukateseka, utashindwa kumtumikia Mungu. Hao marafiki wabaya hawakufundishi wewe kuwa mvumilivu, hawakufundishi kumwomba Mungu, hawakufundishi kutafuta hekima za wazee, hawakufundishi kukabiliana na changamoto, bali wanakufundisha kuseparate. Sababu ya mwisho, sababu ya saba ni mpango wa shetani wanandoa ambao ni watumishi wa Mungu ndoa zao zivurugike. Ndiyo dhumuni la shetani kufanya hivi. Moja, anataka kuzorotesha kazi ya Mungu. Mbili, anataka kuwaaibisha watumishi wa Mungu. Tatu, anataka kulitaabisha kanisa. Nne, anataka kufanya watu wazoee kitu ambacho Mungu hakipendi. Mungu anasema ninachukia kuachana. Kwa hiyo shetani anafurahi watu wanavyoachana kwa sababu wanakuwa wanafanya kitu ambacho Mungu hakipendi. Ndoa hizi zina mashambulizi ambayo shetani anajua kwa kushambulia hivi watu watashindwa kuamini hao watumishi wa Mungu na hatimaye kazi ya Mungu itarudi nyuma. Ndio maana ninasema hivi ninapomalizia, tukifahamu hila za shetani, sisi tulio watoto wa baba mmoja, watoto wa familia moja ya Mungu, tusichukue hali hii kimazoea tukaanza kuhukumiana na kunyoshiana vidole. Yale ambayo yamempata fulani, hata wewe kesho yanaweza kukupata.
Pengine wewe unaweza ukashindwa hata kufikia miaka 10 ambayo wenzio wamefikia. Jambo la msingi ni kuombeana, kusaidiana, kubebana, kuombeana ndio jambo la msingi sana. Unajua kuna nyakati kama nilivyosema ambazo unaweza ukapita kwenye changamoto nzito ambao ukaona afadhali kuondoka, afadhali kuvunja ndoa. Lakini tukiombeana tutatiana nguvu, tukiombeana tutatiana moyo. Tuepuke kuhukumiana, tuepuke kunyoshiana vidole. Mungu awabariki sana. Tuonane kwenye kipindi kijacho.